Kwa hiyo labda tuanze na zebaki ni nini, au maeneo mengine pia utakuta inaitwa mercury. Mercury ni jina lake la Kiingereza, lakini zebaki ni jina lake la Kiswahili. Lakini katika maeneo ya wachimbaji nadhani imezoeleka zaidi kwa jina la mercury. Kwa hiyo mercury ni nini? Tunasema kwamba mercury ni kati ya kemikali 10 ambazo Shirika la Afya Duniani imeona ni kemikali zinazosababisha athari ya afya kwa binadamu na mazingira. Na pamoja na kazi nyingi, ina kazi nyingi sana, nadhani hata sisi wenyewe katika maisha yetu lazima wamekutana nayo sehemu. Imekuwa ikitumika hasa katika afya, kwa maana kwamba vile vipima joto nadhani mnakumbuka miaka ya nyuma vilikuwa vingi sana, na baada ya kugundua kwamba vina shida, Wizara ya Afya ilivikusanya na viko tayari kwa ajili ya kuteketeza. Kwa hiyo sasa hivi utaona tena tukiwa na vipima joto vya namna ile. Lakini pia imekuwa ikitumika kwenye meno. Nadhani kuna wengine wanaweza kukuta bado wanatembea, ile nini jino likiharibika, ile amalgam aliyowekewa inakuwa ni mercury. Kwa hiyo ni kitu kimekuwa kikitumika sana kwenye jamii yetu, lakini pia hata viwandani. Nadhani kila electronic somewhere ina mercury ndani yake. Kwa hiyo ni kitu kimekuwa na matumizi makubwa sana kwenye tafiti, lakini sehemu kubwa kabisa ambayo imekuwa ikitumika kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 30 ya matumizi yetu nchini ni kwenye uchimbaji mdogo. Kwa hiyo katika sekta ya uchimbaji mdogo, tuseme imezoeleka kwa miaka mingi kwamba mercury imekuwa ikitumika kama ndio kemikali ambayo imekuwa ni kiungo muhimu cha kukamatisha dhahabu. Kwa hiyo utaona kwamba ni kitu ambacho wachimbaji wamekizoea sana kwa sifa zake tu kwamba ni rahisi kuitumia, hata mtu ambaye anauelewa anaweza akaitumia, na pia ni gharama nafuu, ikampa matokeo na dhahabu ambayo inataka anaitafuta. Lakini kiuhalisia yenyewe inakamata tu labda tuseme chini ya asilimia 30 ya dhahabu ambayo inatarajiwa kukamata. Kwa hiyo kwa matumizi hayo, baada ya kuiona kwamba ni changamoto, kumekuwa na juhudi mbalimbali katika tuseme kidunia, lakini pia hata sisi kama nchi tumeungana na wenzetu. Kwa hiyo tuna mkataba mmoja ambao unaitwa ni mkataba wa Minamata. Mkataba huu umekuja baada ya kuwa imeonekana kwamba mercury ni shida sana na imeathiri watu wengi sana, hata kwa nchi za wenzetu kama nchi kama Japani na nchi zingine ambazo matumizi yalikuwa ya juu sana bila kujua athari zake. Kwa hiyo imetumika kwa muda mrefu na ikaathiri mpaka leo bado vizazi vyao vinazidi kuathirika. Ndio ikaja mkataba wa Minamata. Kwa hiyo nini tuseme lengo la mkataba huu ni kwamba tunasema ni kupunguza, lakini pia pale ambapo inawezekana ni kupunguza au kuondosha matumizi ya zebaki katika uchenjuaji wa dhahabu. Na sisi kama Tanzania tunatambua kwamba uchimbaji mdogo ni kati ya sekta kubwa sana nchini, yaani ni kitega uchumi cha watu wengi, hasa hata kwa ukanda huu wa Ziwa. Kwa hiyo hatusemi kwamba imepigwa marufuku, ila tunasema ikitumika salama tunaweza tukapunguza yale madhara ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo tunasema hakuna ukomo, lakini pia mbali na hiyo tukaandaa kitu tunaita mpango kazi wa taifa wa kuweza kupunguza, na lengo la mpango kazi huo tunataka tupunguze kwa asilimia 30 ifikapo 2025. Kwa hiyo mpango kazi umekuja na majukumu mengi mengi ambayo kwa ujumla tunasema sisi kama mradi ndio nayoyatekeleza kwa kushirikiana na wadau wengine. Labda kabla hapo tuweze pia tukaangalia yani madhara yake ni kinini, yani yamekaaje katika nini, katika afya. Kiujumla tuseme yani ukiangalia sifa ya zebaki kwamba zebaki iko katika hali ya kimiminika, ndio metali pekee ambayo iko katika hali ya kimiminika. Kwa hiyo nini ina kile kitu ambacho tunasema kwamba inasafiri masafa marefu, kwamba haibadiliki hali, inaweza ikasafiri katika hiyo hali kwa kutoka katika mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine. Ndio maana utakuta kwamba mchimbaji alikuwa nayo, kama akiweza kufanya vizuri, ana uwezo wa kuirecover. Kwa Kiswahili sijui tunasemaje, lakini ana uwezo wa kuiokoa akairudisha tena ikatumika tena na tena na tena.
Kwa maana hiyo ni moja ya sifa yake. Sasa hiyo hiyo sifa yake pia inavyoingia kwenye mazingira inaweza ikaenda kutoka sehemu moja mpaka kwingine. Mchenjwaji labda akafanya uchenjwaji kaiachia, imeingia kwenye maji. Kwenye maji itabebwa na majani. Majani yale au wadudu wanaweza wakala majani. Kwa hiyo inaenda namna hiyo ikiingia, ndio maana tunasema kwamba ikiingia hata kwenye mifumo yetu ya maji utakuta samaki nao wameweza wakala nini vimilea au vijidudu ambavyo vilikuwa tayari vimeshakula zebaki. Inabebwa mpaka itafika kwa binadamu. Binadamu naye akila inaenda pia inakaa. Kwa hiyo kwa sifa yake hiyo tuseme inakaa kwenye tunaita tishu, kwamba inakaa kwenye mwili, lakini ikishakaa imekaa, haina ile kwamba itaondoka. Inakaa na kila unavyozidi, kama ni mtu ambaye uko kwenye maeneo ambayo yameathirika na hiyo au zebaki ni nyingi, ina maana itakuwa unaongezeka mrundikano, mrundikano inazidi kuongezeka mwilini. Na tuna viwango ambavyo vinakubalika kwamba kwa sababu tunajua ni kati ya element ambazo zipo kwenye nini, kwenye dunia, kuna kiwango ambacho mwili unaweza ukahimili, na baada ya hapo unaweza ukaanza sasa kuona madhara ya kiafya yale yatokanayo na matumizi ya zebaki. Na tuseme katika afya kwa ujumla, zebaki yenyewe inaenda inaathiri mfumo wa neva. Sasa ikiathiri mifumo ya neva inakuja na madhara mengi sana. Maanake neva ndio kama mifumo yako ya fahamu, mishipa. Kwa hiyo ikishaathiriwa ndio unaanza kupata madhara mengi sana, ambayo mengi yanakuwa ni matokeo ya kwamba neva zako zimeweza zikaathirika. Ndio utapata vitu kama msongo wa mawazo, kwa nini kupungua ufahamu, kuathirika kwa figo, kwa maana kwamba ina ile tabia pia inaenda ina attack vile viungo laini kama figo, ubongo, moyo. Kwa hiyo utaanza kupata madhara ya hivyo, unapoteza usikivu, unapoteza hali ya uonevu. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikionekana sana kwa wengi ni ile hali ya kutetemeka, kwa maana kwamba nini, mifumo yako imeshaathirika, hauna tena ule hali ya ukakamavu. Unakuwa una ile hali ya kutetemeka. Utaona wengi sana ambao wamekaa kwenye machimbo muda mrefu wana hiyo hali. Na ndio maana tunakuja kwamba yani ni hatari, kwa maana kwamba hata kwa mtoto unavyoenda kwamba imeathiri uelewa wake, ina maana unaweka taifa ambalo litakuwa na uelewa mdogo. Sasa taifa ukishakuwa nalo na uelewa mdogo ni hatari zaidi. Na pamoja na hiyo kwamba inaathiri nerves, inakuja kwenye vitu kama kwenye nini tunasema hata kwa baba tunatarajia kwamba hata ile hali ya nguvu za kiume zinaenda zinapungua. Kwa hiyo utaona kwamba ndio maana Shirika la Afya likaona kwamba hii ni kati ya kemikali ambayo ni hatari zaidi, na utarajii kwamba sio upate zote, dalili zote kwa pamoja, zinaweza zikawa zinatokeza moja baada ya nyingine na baada ya muda mrefu, kwa sababu ni kitu pia ambacho kinachukua muda mrefu mpaka madhara yake yaweze kuonekana. Kwa hiyo huo ni kwa upande wa nini wa madhara. Ndio tunakuja kwamba juhudi zilizopo duniani ni kwamba kuhakikisha kwamba tunalinda afya na mazingira dhidi ya matumizi na uchafuzi wa zebaki. Na kama nilivyosema kidunia, kwa sababu na yenyewe pia ni kitu ambacho kinazalishwa kama sisi tunavyozalisha dhahabu. Kwa hiyo dunia pia imeshapiga marufuku ile migodi iliyokuwa inaizalisha na yenyewe imeshafungwa. Ilikuwa inafungwa, nadhani mgodi wa mwisho utafungwa 2025. Kwa hiyo baada ya hapo tunatarajia iliyopo sokoni itatupeleka tu mpaka na 30. Kwa hiyo tunavyofika na 30 itakuwa imegeuka ile tunaita nini, bidhaa adimu, itakuwa haipatikani. Na hizo ndio juhudi kubwa ambazo zinaendelea kinini kitaifa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, sisi nilivyosema kwamba tumeandaa mpango kazi na mpango kazi unatekelezwa na mradi. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Taifa na Uhifadhi wa Mazingira tuna mradi wa kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Na lengo kuu la mradi huu tuseme kikubwa kabisa ni kuelimisha umma dhidi ya madhara ya zebaki, lakini pia mambo ya kuzingatia ili kuweza kupunguza matumizi yake. Lakini pia na lengo jingine ni kuimarisha mifumo ya taasisi yetu ile iwe na uwezo wa kusimamia thabiti masuala yote yanayohusu zebaki.
Na pia kutafiti kwenye teknolojia mbadala ambazo zinaweza zikatumika wakati huu ambao zebaki inaenda inapungua, ili wachimbaji wetu wasije wakabaki kwamba wamebaki hawana mwelekeo. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ya mradi wa kupunguza, ambao kama nilivyosema mradi unatekeleza mpango kazi wa taifa wa kupunguza zebaki, na lengo ni kwamba ifikapo 2025 tuwe tumepunguza kwa asilimia 30. Sasa katika utekelezaji wetu wa mradi, nadhani mwanzoni kabisa tulianza kwamba kuangalia matumizi yetu ni makubwa kwa kiasi gani. Tukafanya tafiti mwanzoni kabisa na miaka ya 2020 hatukuwa na muingizaji halali hata mmoja aliyokuwa anaingiza. Kwa hiyo tulikuwa tuna waingiza, yani inaingia kwa nini? Kwa njia ya uchochoro, njia ambazo sio halali, magendo kwa njia rahisi ya. Kwa hiyo zilikuwa zinaingia kwa magendo. Tukaona ni ngumu sana kucontrol kitu ambacho wewe mwenyewe hujakilicense. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mwenzetu mkemia mkuu tukaweza kutangaza kwamba tunahitaji kuanza kulicense watu watakaokuwa wanaingiza zebaki ili tupe mwanya kuweza kucontrol kwamba mwaka huu tumetoa vibali vya kuingiza kiasi hiki, mwakani tunaenda tunapunguza, tunaenda tunapunguza mpaka pale tutakapoweza kufikia hilo lengo. Hiyo ni kati ya juhudi moja tuliyofanya. Na katika kuangalia kwenye tathmini zetu tuliona kwamba kwa mwaka kwenye sekta ya uchimbaji tunahitaji metric, tunasema metric ton 18 mpaka 21. Tukiwa nazo hizo zinaweza zikatosha soko la ndani, na ndio ambazo mwaka jana, hiyo ni takwimu ya mwaka jana. Kwa hiyo inavyokuja miaka inayofuatia tunatarajia tunaenda tunaipunguza tunaipunguza mpaka tufikie ile lengo letu la asilimia 30 kufikia hapo 25.
Samahani, kabla hujaendelea hapo. Yaani sikusikia vizuri kwamba hiyo sasa kuwatambua hao, yani mkawatoa kule kuingia kwa njia ya magendo mkaanza kuwatambua. Umesema mlianza mwaka gani?
Hii tumeanza, tuna miaka 2 sasa tangu hii tuanze. Kwamba wapo watu waliosajiliwa na wanaingiza zebaki. Kwa hiyo wachimbaji pia wanaweza wakanunua zebaki kwa watu ambao wamesajiliwa.
Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2022.
22. Sawa. Na okay. Kwa hiyo hiyo ni kati ya kitu kimojawapo ambacho kimefanya. Na kitu kikubwa tunasema kama nilivyosema kwamba kama serikali hatukatazi, hatujapiga marufuku. Inatumika na inatumika kwa matumizi ambayo ni salama. Kwa hiyo sifa, kutokana na sifa yake inaweza ikatumika tena na tena na tena. Na kama kwa misingi kwamba tunahakikisha kwamba watu wetu wanaingiza zebaki ambayo iko katika kiwango kizuri, hakijatumika kwingine kikaletwa hapo, inakuwa bado ni mpya. Inasaidia sana kwenye kupunguza matumizi yake, kwa maana kwamba bado ni mpya, wanavyoipata inakuwa na ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo itatumika muda mrefu zaidi. Na kama tulivyosema kwamba lengo ni matumizi salama. Kwa hiyo huwa tuna mambo ambayo tunapenda tutoe elimu sana, mambo ya kuzingatia. Na mambo ya kuzingatia tuseme kwa misingi hiyo yanakuwa ni mawili. Kwamba utaona kwamba wachimbaji wanaitumia pale wanapotaka kukamatisha. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeshaweka vitu ambavyo tunataka vizingatiwe, na ndio tunataka ufuatiliaji ufanyike zaidi na wachimbaji wapate elimu zaidi ya vitu vya kuzingatia. Mojawapo ni kwamba tunajua kwamba inavyochanganywa na maji wanatumia mikono, lakini pia na nini kwenye mabeseni. Kwa hiyo tunataka pale kuwe kuna vifaa kinga, kwa sababu njia ambayo inaingia kwenye mwili ni kupitia kwenye ngozi, lakini pia kupitia kwa nini kwenye chakula, kama unakula kitu kimeguswa na zebaki, au kwa njia ya mifumo ya hewa. Hizo ndio njia pekee ambazo zinaingia kwenye mwili. Kwa hiyo kama tutazingatia kutumia vifaa kinga, ina maana tunaweza tukapunguza isiweze kuingia kwenye miili. Kwa hiyo tunataka yale maeneo ambayo yanatumika yawe katika na miundombinu ambayo inakubalika. Wanazile wanaziita karo. Tunataka karo ziwe zimejengewa, ziwe zimesakafiwa na uchenjuaji kwa kutumia mercury ufanyike ndani ya karo. Lakini mbali na hiyo tunataka pia vifaa kinga vitumike, kwa maana kwamba yule ambaye anakuwa anachanganya wenyewe wanaona kwamba akichanganya kwa mkono anakuwa anaifeel zaidi nini dhahabu, Lakini kwetu sisi tunaona kwamba tunajaribu kutoa elimu zaidi kwamba tunataka watumie vifaa kinga, kwa sababu kuna gloves maalum za kuweza kuchanganyia na ukapata matokeo hayo hayo, yeah. Lakini mbali na hiyo pia kuna wakati ule ambao wanakuwa wanachoma. Wanavyochoma utaona, kwa sababu pale ukichoma mercury inapanda juu, inayeyuka, inaenda hewani, afu nabaki na dhahabu yenyewe. Na kwa kushuhudia, kwa sababu pale ni mali, kila mtu yuko chonjo, unakuta wamekaa wameizunguka, inachomwa. Kwa hiyo pale inakuwa inaathirisha afya ya wale wote ambao wanakuwa wamezunguka, wanaishia kuwa inapita kwenye njia zao za nini, za mifumo ya hewa, inaingia miilini. Lakini sio hivyo tu, unavyochoma, yani sio tu nyinyi mnaathirika, hata jamii ambazo ziko kwenye maeneo hayo, kwa sababu inakuwa iko katika hali ya hewa, iko kwenye mifumo ya hewa inayozunguka maeneo hayo, pia mnaathirisha hata jamii ya watu wengine walioko kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tunataka pia uchomaji uchomeke kwa kutumia, kuna vifaa maalum tunaita kigida, uchomeke kwa kutumia kigida. Kwa hiyo hiyo ni kuhusu hasa kwenye ukamataji kwamba tuweze tukatumia, tuhakikishe kwamba vifaa kinga vinatumika. Na kitu kingine ambacho tunataka kizingatiwe hasa ni kwamba tunataka haya maeneo ya uchomaji yawe mbali na makazi, kwa sababu utaona siku hizi inaanza kwamba nini, uchimbaji unavyoanza, kuna watu wanaleta makazi yao yanakuwa hapo karibu. Kwa hiyo sisi tunataka angalau mita 200 kutoka eneo la makazi ndio uchomaji uweze ukafanyika. Hii inasaidia hasa kwamba hizi shughuli zisiweze zikarudi, kwa sababu zinaweza zikaingia kwenye mifumo yetu ya chakula pale ambapo zinafanyika sehemu ambapo makazi yapo, na kuweza kuingia zaidi kwenye afya ya jamii. Kwa hiyo hata zile maeneo ambayo yanapewa leseni ya kuchenjulia mengi yanakuwa ni maeneo ambayo yapo nje. Sema tu wachimbaji wenyewe, unaweza ukakuta mwingine kwa makusudi tu ameamua kuleta mwalo akaweka jirani na makazi. Kwa hiyo hiyo anaathirisha afya ya jamii inayokuwa inazunguka eneo hilo. Na kitu kingine pia tunataka nini ifanyike mbali na vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo vya maji ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwa jamii ambayo inahusika, na jamii zetu bado ni zile zinachukua maji kwenye mto kama yalivyo. Kwa hiyo unavyofanya uchenjuaji ukafanya ndani ya maji au ndani ya eneo ambalo lina hali ya maji maji, ile inabebwa inaingia kwenye mifumo ya maji na mwishoni itakuja kuingia kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunasema angalau mita 100 kutoka kwenye vyanzo vya maji au hata sehemu ambazo zina chemchemi ya maji. Na kitu kingine ni pale ambapo wanakuwa wameshatenganisha, ameshapata dhahabu yake, alafu anakuwa na yale makapi yenye nini, yenye mercury, kwa yule ambao alikuwa amechanganya na mchanga. Tunataka yale yatupwe kwa usalama iwezekanavyo, na tuna namna ambavyo huwa tunashauri yatupwe. Tunataka yawekwe ndani ya udongo wa mfinyanzi na yachimbiwe sehemu yakiwa yanasubiri kwamba hiyo mercury iweze ikavutwa labda na vitu vingine. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanatengwa, na japo kwa wachimbaji pia shida inakuja kwamba hii nayo ni kati ya kile ambacho wanaona ni keki, kwamba ndio bado imebeba dhahabu kwa wingi, si alitoa asilimia 30? Kwa hiyo bado anaona kwamba ni udongo ambao na dhahabu nyingi, na anaenda kuchenjua tena kupeleka kwenye cyanide. Na akipeleka kwenye cyanide tunasema tatizo linazidi kuongezeka, kwa maana kwamba anatengeneza tena sumu nyingine ambayo umechanganya mercury ukachanganya na cyanide, na inakuwa ni hatari zaidi. Na hata katika nini, katika practice zetu ni kitu ambacho tunakidiscourage sana kwamba kisiweze kikatokea. Kwa hiyo hiyo ni kuhusu kwamba utupaji ufanyike kwa njia sahihi. Kwa hiyo kimsingi mambo ya kuzingatia ni kama hayo kwamba zebaki lazima ihifadhiwe, hata pale ambapo inahifadhiwa ihifadhiwe sehemu ambayo ni salama zaidi, kwa sababu unakuta ile ni kama bidhaa adimu.
Utakaa uone kwamba iko wapi. Kwa hiyo mtu anatembea naye, mwanamume unakuta anatembea nayo kwenye koti, mama ameifunga ameiweka kwenye bra. Kwa hiyo sisi tunasema sio sahihi. Iwe kwenye chombo ambacho sio chombo kinaweza kikavutia mtu mwingine kutumia. Wengi unakuta kwamba ameiweka kwenye nini, chupa za maji. Kwa hiyo akimaliza akirusha chupa ya maji chini, muuza pombe naye anachukua ile chupa ya maji anaenda kwenda kufungia pombe, tayari mtu anakunywa. Yaani hiyo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo kiweke kwenye chombo ambacho sio chombo kinaweza kikatumika tena, kiwe ni chombo hicho hicho cha dhahabu na kiwe ni chombo ambacho kina mfuniko, kwa sababu pia ina hali ya kuyeyuka sana na kuwa mvuke. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba chombo kina mfuniko, lakini pia tunataka ihifadhiwe mbali na watoto ili mtoto asije akachanganya akafikiri sijui ni kitu gani, na yeye akajikuta kwamba amejichanganya nayo. Na nini nimeshasema pia isihifadhiwe kwenye makazi. Wengi unakuta yani anatembea nayo, yuko nayo nyumbani nini, na penye pia tunataka isihifadhiwe kwenye makazi, ikae kule kule kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uchenjuaji. Na pia kwenye hayo mambo ya kuzingatia, kuna vitu ambavyo pia ni vya muhimu. Mojawapo ni kwamba tumeona kwamba inaathiri zaidi mifumo ya neva. Kwa hiyo kuna makundi ambayo tunasema kwamba haya ni makundi hatarishi sana. Mojawapo ni wanawake wajawazito, kundi jingine ni watoto, lakini tuna kundi jingine ni la wanawake walio katika umri wa kuzaa watoto. Kama nadhani wengi wetu ndio tunakuwa tuko kwenye huo umri, kwa maana kwamba ikiweza ikaingia kwako, utaweza ikatembea kutoka kwako kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo haya ni makundi ambayo tunataka yakae mbali na mercury iwezekanavyo, ili tuweze tukalinda afya ya mtoto. Na kwa wanawake ina maana inaathirisha zaidi kizazi, kwa sababu inaenda inaathiri kizazi chako, kinakuwa ile hali ya neva kuwa na ukakamavu inakuwa haina matokeo yake, ndio unakuwa na zile mimba zinatoka zinatoka. Sasa sio nzuri kwa ustawi wa jamii. Na kama nilivyosema, kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba ile ukamatishaji lazima ufanyike ndani ya karo na sio eneo jingine, na tuhakikishe kwamba vifaa kinga vinatumika, lakini pia mchanganyiko ule ambao unachomwa uchomwe kwa kutumia kijida. Kimsingi, yani tangu tuanze juhudi hizi tumekuwa na utoaji wa elimu mkubwa sana. Tumekuwa tukitoa elimu hasa za tuseme za athari, kwa maana kwamba hata hizi za njia ya redio, TV, tulikuwa na vipindi vya TV, lakini pia tumekuwa hata na hii hali ya kwenda tukapiga kambi sehemu, tukatoa kwenye haya makambi ya wachimbaji wadogo, tukatoa elimu, lakini pia tukapima hata baadhi tukaona kwamba imo kwa kiwango gani, alafu unalinganisha na zile dalili ambazo wenyewe wanaanza kuziona, yani ile kwamba watu waanze kuona moja kwa moja kwamba ndani ya jamii yetu tayari hiki kitu kinaanza kumwaffect mmoja wetu. Na binafsi nasema kwamba elimu wachimbaji wanayo, yani wengi sana wamepata elimu. Shida inakuja kwamba pamoja na kupata elimu, njia mbadala bado ni ghali sana kwao. Yani hiyo ndio changamoto kubwa. Na tukirudi kwenye kutumia matumizi salama, unakuta kwamba wengi yani kama mtu ana karo, ana mwalo, yeye kaajiri mtu mwingine ndiye anayefanya uchenjuaji. Kwa hiyo wanaletwa tu kwa ajili ya kufanya hiyo uchenjuaji. Ambaye anapaswa kukununulia vifaa kinga ni yule ambao ni mwenye mwalo, ambao na yeye anakuwa anaona ni gharama zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi kama serikali tunaichukulia kwamba tunapaswa kuhakikisha enforcement inafanyika kwa kiwango kikubwa, ndio tunaweza tukaachieve kile ambacho tunataka. Na tayari tumeshajitahidi kuanza kutoa hizi elimu katika ngazi ya chini, kwamba maafisa mazingira wale wakata waweze kuanza kuzijua, kwa sababu wao ndio wako nao mara kwa mara, na zile kamati, wachimbaji wengi wana kamati za mazingira na kamati za nini kama mgambo, wale tayari pia tumeanza kutoa elimu kwao ili waweze wakatusaidia pale ambapo hatupo, wawe ni jicho letu kuhakikisha kwamba viwango vinafikiwa. Nadhani juhudi zipo kwa kiwango kikubwa sana. Wakati tunaanza huu mradi 2020 tulikuwa kama na sehemu tatu za njia mbadala.
Lakini sasa hivi sisi kama NEMC, yani mpaka sasa hivi tunaona watu wamepata elimu sana, na kila mara sisi tunapata kwamba mtu anataka kusajili mradi wa njia mbadala. Kwa hiyo ni kitu kinaongezeka kwa wingi sana, ni teknolojia inasambaa kwa wingi, na kwetu sisi inatupa matumaini kwamba tunakoelekea watu wengi wanaona faida zaidi kuchenjua kwa njia mbadala kupita kuliko kwenye mercury. Lakini mbali na hiyo bado utakuwa nao wa mercury, kwa maana kwamba unajua, yani uchimbaji ni kitega uchumi kikubwa sana cha jamii kubwa. Yaani mama anaamka asubuhi ajui atafanyaje, anaenda anaokota vimawe vyake vitatu vinne, ametengeneza kilo 5, anaenda anachenjua, hata akipata kadogo tu kwake kwake ni hela. Sasa huyo sio mtu anayeweza kwenda kwenye njia mbadala. Ndio maana tunaona kwamba huyo bado ataendelea kutumia nini, mercury. Na sisi katika juhudi ambazo tumefanya kwenye mradi, tunajenga vitu tunaita kwamba mialo ya mfano inayotaka kuonyesha utumiaji salama wa zebaki, kwamba inaweza ikatumika lakini katika matumizi ambayo ni salama zaidi, ambayo hayataathiri mazingira na zebaki. Na tunachotaka ni kwamba pindi tutakapokamilisha tu hii mialo salama, hata hii mialo mingine tutataka watu waiweke iwe katika hiyo hali. Tutaongeza enforcement kwa kiwango kikubwa sana.
Mimi nikila samaki mwenye kemikali ya zebaki, ina maana madhara yanakuwa makubwa zaidi. Ndio maana kupitia World Bank ambako kwa Tanzania ndio project coordinator, ndio mradi ambao walau Tanzania ni miongoni ambao tumesaini huo mkataba kujaribu kupunguza matumizi ya zebaki nchini, ambako tunajua hatuwezi tukaiondoa kwa haraka, lakini tuitumie kwa usahihi. Ni kwa namna gani sasa ndivyo tunaendelea kutoa elimu, kwa sababu chochote kile bila elimu mtu anaona ni sawa. Ndio maana mtu alikuwa anaona ni sawa kumnyonyesha mtoto huku anaendelea kuchenjua, lakini madhara yalivyoanza kujitokeza sana, pata picha mtoto anazaliwa mara sehemu za asili hazipo, mara viungo vimekatika, mtaanza kutafuta sababu nyingi. Lakini angalia hata wachimbaji, kuna pengine tulienda kule sehemu wanachimba, sijui daktari utanisaidia kama ndio hizo sababu, unakuta wengine mikono, yani ukimwangalia ameshakuanguka, ina maana hiyo makemikali, lakini unakuta mwingine anatumbukia mzima mzima. Kuna mmoja ameuliza swali, je, vifaa vinapatikana? Vifaa pengine vinaweza vikapatikana kuchange mindset za watu. Yaani kuna ile ni imani tu, anajua kwamba dhahabu nikivaa kifaa kinga nikapekecha mali yangu inabaki pale. Yaani kwa imani yake anajua akitumia mkono ndo mali na toka nyingi, lakini na madhara makubwa. Na kwa sababu sekta hii imeajiri vijana wengi, ni lazima tuende nao taratibu kiwaelimisha madhara, kwa sababu kama ndo sehemu ya kupata riziki ya kutunza watoto, yani tunawaelimisha kidogo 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 kidogo, wanaelewa. Na si kusema ni Mwanza tu, ni sehemu zote Songwe tutaenda, Singida hivyo hivyo. Wale wakielewa, tunazidi kutoa vipindi. Ndio maana tumesema Local Radio tuongee sisi wenyewe, tungeita ma TV makubwa wale watu ma TV makubwa wana ndani ile ya yani kama vile kuwanyanyasa hawa redio ndogo, lakini nyie ndo mnafanya kazi kubwa, nyie ndo jamii wanawasikiliza sana. Yani kuna mwingine Msukuma au mtu wa Geita ukishamwambia sikiliza sijui redio gani, sijui Wasafi, sijui ukishamtajia kile kiredio chake kidogo, sijui redio Sauti, sijui redio redio Seng, hicho hicho ndo atasikiliza. Ndio maana tunajua nyie ndo sauti ya kufikisha kwa wananchi, na nina imani kutoka hapa hatuna muda wa kutosha. Daktari ameongea vingi, mtatoa kwenye nyuzi, lakini tunawaomba nyie. Ndio maana tulikuwa tunajaribu kuongea sana kwa maneno aliyoongea, si mnazo free programs, mtusaidie ndugu zangu. Daktari mtarajiwa Frida, rafiki yangu sana, lakini dokta anafanya PhD. Rafiki yangu alikuwa ni meti wangu, alikuwa tunakaa chumba kimoja. Lakini kwa sababu ni mwalimu anafundisha chuo kikuu St. Augustine, nimemuomba sana kwa nature ya chuo kikuu cha St. Augustine, mimi mwenyewe nimesomea pale, wanahabari wengi wanatoka pale, wanaofundishwa kwenda kutoa elimu. Kwa hiyo na mimi ni product ya pale. Hawa wakatusaidia zaidi, kwa sababu kama anafundisha somo la broadcasting, wana projects nyingi ambako kuna kaka Tanasi nadhani ndio mnasimamia redio. Jamani, tusaidieni. Vioni mna wanafunzi wengi wa kanda ya Ziwa. Ni kweli wengine wanatoka pengine, lakini kanda ya Ziwa mnao wanafunzi wengi ambao wale wakiwasimulia wazazi wao wataelewa pengine zaidi. Mtusaidie sana, mna vipindi vingi vya bure. Hiki mlichokipata kata kwenye, kwa sababu si lazima ionekane ndio zamani, utavikata kwenye Si utaweza ukapata hata vitano hata vingapi. Najua mtanisaidia ndugu zangu. Jamani, tusaidie. Hii ni sadaka ambayo ni kwa ajili ya kizazi chetu cha sasa na kijacho. Isije ikaja wajukuu na kuja wanaanza kusimulia, tulikuwa na samaki jamani, tulikuwa na mito, tulikuwa. Mimi na wewe tukipaza sauti tutawasaidia, kwa sababu wale wengine hawana elimu kabisa. Aelewi. Mungu ametubariki mimi na wewe tumekuwa, kwa sababu mtu anayeweza akarekodi akapeleka elimu kwa mwananchi. Mimi na wewe ni wasomi, tumepata hiyo bahati. Kuna watu hawajapata hiyo elimu, hiyo bahati ya kama mimi na wewe ambayo unamuelimisha mwanajamii. Kwa hiyo wewe ukielewa vizuri, utatumia peni yako vizuri. Yaani unawaelezea kwa uzuri au walaumu. Isiyoonekana kwanza leo serikali no. Ni kweli itumike, lakini kwa uangalifu. Ni kweli itumike, ndio maana kuna miaro ambayo watakuwa wanachenjua, matokeo yake haitaingia kwenye ardhi, haitaingia kwenye mboga za majani. Ikiingia kwenye mboga za majani ni shida, ikiingia kwenye maji ndio tabu kabisa. Kila sehemu ni mtihani. Lakini mimi na wewe tukipaza sauti zetu tutafanya vizuri. Ninaomba nyote mlioko hapa kwa majitoleo yenu, sisi hatuna pesa, hatuna nini, lakini ni sadaka mtakuwa. Sisi tuna kialama kidogo tutakiweka tu kwa kufika kwenu, lakini mna free program, naomba mzitumie kutusaidia. Nina imani kutoka hapo dada atasema nachakata viwili, nachakata vipindi vitatu. Humu nikiangalia 1 2 3 4 5 6 7 8, tunao uwezo wa kupata hata vipindi 30 tofauti tofauti. Zinawezekana wapendwa wangu. Naomba mtusaidie. Asanteni sana kwa kufika. Karibu dokta, mimi nimedandia gari. Mimi ninaitwa Irene John, ni manager wa mawasiliano.